Tumpatie Mheshimiwa Gakuya atasema jambo, alafu nani atasema kwa upande ya senators? Karungu, eh? Haya, Karungu ndiye atasema. Sasa mtasema majina.
Bwana asifiwe. It is good. Mi naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha constituency.
God is good.
Good.
Mimi naitwa James Gichuhi Mwangi, Speaker wa kaunti ya Nyeri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph Munyoro, mbunge kutoka eneo la Kigumo kule. That was my classmate. Nashukuru. Asante.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa kutoka Tetu pale Nyeri. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Mungu awabariki.
Amen.
Asante, msijali, Bwana Yesu ni mwema. Shetani alishindwa miaka 2026 iliyopita, na kwa hivyo lazima tutaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Joe Nyutu, Senator Murang'a County. Na Your Excellency, with your permission, because we are just two of us, mimi na Karungo. Na unajua county ni kubwa, mimi nawakilisha sehemu 7 za uwakilishi bungeni. Kwa hivyo kusema tu tumefurahi kuja katika nyumba ya Bwana, na sisi tuko hapa kama wanajeshi wa Riggy G, kiongozi wetu. Na mnajua tumetangaza kwamba Riggy G pia anataka kuwa rais wa Kenya. Na tunaona rais wa Kenya anataka chuma awe chuma ya zamani, si ni kweli? Na anataka heavy duty jack kama Riggy Asanteni sana, ni matangazo tu, si siasa.
G.
Asanteni.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Major Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central kule Nairobi, ama ukipenda Kayole. Asanteni.
Ciandĩte wega thaa 5 nĩ mohoro ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo
Karũngo
wa Thang'wa.
wa Thang'wa.
Hey!
Hamjambo.
Hatujambo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mimi hata sina ya kusema, sababu nikifika hapa tumekuwa tukifuata Riggy G, kiongozi wetu wa mlima, na message yenye tumekuwa nayo, tuende kila mahali, watu washikane ndio wafukuze yule muovu. Na vile nimefika hapa kwa kanisa nikasoma your theme ambayo inasema hapa, they too will listen to my voice and there shall be one flock, one shepherd. Sio shepherd ni Riggy G.
The clergy, the People's Deputy President, Her Excellency Pastor Dorcas, and the fellowship, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa James Gakuya, mimi ni mbunge kutoka Nairobi kule Embakasi North, na mimi pia ni mfuasi wa timu Riggy G. Na yangu hapa tu ni kusema mimi si mgeni hapa Rombo, nimetembea mara na mara kwa mara nyingine, na mimi ni kuwauliza kama kanisa, ni nyinyi mshikilie nchi ya Kenya, muipatie maombi, mpatie maombi sana kwa kiongozi wetu. Unajua kule anapitia na anapitia milima mingi, na hizo milima kwamba ni Mungu tu anaweza mpatia nguvu ya kuweza kutomboa na kwenda na kufika mwisho wa race. Kwa hivyo tungeomba kanisa mshikilie timu hii kwa maombi, mshikilie nchi kwa maombi, na mshike kijana yetu anaitwa Seki mkono, msukume yeye mbele, tulete mabadiliko, kwa sababu tungesema hatuna vita na mtu, lakini serikali ikitoleta talanta nzuri ni kwamba lazima watu watafute mabadiliko ili tuweze kuwa na mwongozo mpya. Na tunauliza watu wa Rombo tushikane pamoja, tusonge pamoja na tushikilie viongozi wote pamoja, na mwishowe Mungu atatubariki kuwa na viongozi wale wanahitaji kushikilia taifa hii ya Kenya. Asanteni sana.
Thank you. Asante sana. Mheshimiwa Ngogoyo, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Senator, Your Excellency, Second Deputy President, Moderator wa Presbytery ya Kajiado, Reverend Modhoi, mchungaji wa parish hii, elders na kanisa lote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianzie na kusema mimi sio mgeni sana kwa kanisa la Ilasit. Nimepata kushiriki hapa miaka kama 8 kama kule Nkaimurunya kwa presbytery moja ya Kajiado Presbytery. So moderator wetu ni huyu ambaye ameketi hapa na kanisa lake ama makanisa yake yako parish ya Baraka, kanisa la Macedonia. Kwa hivyo ukiwa Ngoroi na ukiwa hapa ambaye anasimamia kwa kanisa la PCEA ni kitu moja. Pia Your Excellency, tuko na presbytery mbili kwa constituency yangu, moja ni Ngong Hills na ingine ni Kajiado Presbytery. So kanisa la PCEA kama kuna mahali imeshika vizuri ni Kajiado, kwa sababu iko na presbytery ngapi? Mbili. Nianzie na kusema Your Excellency, umekuja kanisa la Ilasit. Kwa hii presbytery kanisa la Kitengela lilikuwa na shida kubwa, na tulikuja Deputy President. Kanisa ilikuwa imesemekana ibomolewe ya Kitengela, ilikuwa ya ardhi, na kupitia elders tulikuja kwako, na ukiwa second deputy president ukasema kanisa la Kitengela haliwezi kubomolewa, na specifically kwa sababu ya dispute pamoja na serikali, na orders ya kotini ilikuwa imetoka ikasema kanisa ifanye nini? Bomolewe. Kupitia usaidizi wako serikali ilisimamisha mpango wa kusema itabomoa kanisa la Kitengela. Pia tulikuja kwako wakati walikuwa wamesema watafanya nyumba za housing pale Ongata Rongai. Tulishiriki kanisa pale Rongai na moderator alikuwa wakati walikuwa wamesema wataweka nyumba kwa kanisa la pale Ongata Rongai kwa shamba lile linaitwa Nakel. Na wakati ulikuja mipango mbaya ilitoka yote. Specifically to the Presbyterian Church, ambayo hiyo ni baraka kubwa sana. So na niseme ninafurahia kwamba umetembea kwa kanisa hili. Mniruhusu kwa heshima kubwa, mbunge wenyu hajafika siku ya leo, nipeane salamu yake. Nilikuwa nimezungumza naye, ilikuwa shughuli tofauti. Na Siparashina ni mbunge wenu, anawapeleka vizuri, ako sawa kabisa Sasa si mnajua mimi na yeye ni mbunge wa area vizuri, na mnajua ni jirani yenyu tu hapa Ngama, ni kijana wa area, na kwa hivyo Parashina ni mmoja wetu, na msikuwe na wasiwasi.
Kabisa.
Parashina kwa chini ya nani? Naona wamama wa guild wamepiga makofi. This time hata nawahakikishia atasimama kwa chama ya DCP. Si hapo ni jui kama mnataka kumpatia kura yote ama kidogo, lakini atasimama wapi? Hapo. Nimalizie na kusema kwa uchaguzi yeyote ni mtu kusimama aombe kura. Kuna viongozi, Kalonzo Musyoka anasimama kiti ya rais. Mheshimiwa Kalonzo Matiang'i Fred anasimama kuwa rais. Naye kama DCP tutapeana Rigathi Gachagua to be a presidential candidate kwa uchaguzi ambao unakuja. Kama yeyote hule ambaye atapewa kuwa flag bearer iwe Rigathi Gachagua. Lakini nia yetu ni kuhakikisha serikali iliyoko tutaitoa na tuweke serikali ya watu kazi. Tutaomba maombi yenu, tutaomba kura yenu na tutaomba support ili tuweze kufanya hiyo kazi. Sio ni sawa sawa? Na tutaomba hiyo kura kwa heshima, kwa sababu demokrasia ni wewe kuweka mambo yako kwa meza na mwingine aweke mambo yake. Poleni pia watu wa area hii.
Barabara ilianza kutengenezwa kutoka pande ya Taita Taveta. Sijui kwa nini walikataa kuanzia pande hii. Si wangeanzia pande hii? Si nyinyi ndio mnalima sana? Na bidhaa yenu si ndio inaharibikia kwa barabara? Imeanzia pande ya chini unfortunately, lakini tutaomba Mwenyezi Mungu kama wako na nia ya kutengeneza watengeneze na wafikishe mpaka wapi? Ilasit. Barabara si ni muhimu? Unfortunately they started in the other side, but Mwenyezi Mungu akitujalia ikitengenezwa basi tutasema asante, asanteni. Mimi sitazidisha hapo. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana moderator. Your Excellency, vile tulivyosema, tunashukuru sana kwako kufika hapa pamoja na viongozi wetu. Kijana wetu Lemomo yuko pale ambaye ni MCA wetu wa Loitoktok Kuku Ward, ni kijana ambaye tunampenda sana. Chairman wetu wa party yako hapo anaitwa Parseina, ni chairman wa party ya DCP. Asante sana. Your Excellency, hatuna mengi ya kusema maana tuko kanisani na leo hatutakuwa na mambo mengi. Moderator, unajua vizuri sana sisi tumesimama vile ndugu yangu amesema Ngogoyo, tumesimama na kanisa letu la PCEA Kajiado. Tumesimama na nyinyi kabisa. Mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua akiwa mbele. Watu walijaribu kabisa kumaliza kanisa ya Mungu hapo Kitengela, kuharibu na kuvunja kanisa la Bwana. Lakini kwa sababu yako mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua, Mungu akasimama pande yetu. Hilo kanisa letu la Kitengela PCEA saa hii imesimama vizuri, na bado tunaendelea kwamba haki lazima itendeke katika kanisa hilo. Bado tunasimama na kanisa la PCEA kwenye shamba ya Rongai ambaye wakora walijaribu kuja kunyakua. Na mimi kama senator na MP wa area, moderator, unajua ile vita tumepigana nayo na bado tutaendelea kupigana na hiyo kazi kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu imesimama imara. Your Excellency, uko nyumbani na uko Kajiado, na Kajiado ni bedroom yako. Hakuna mtu atatingisha Rigathi Gachagua Kajiado County. Mimi kama senator ambaye amechaguliwa na hawa watu, mimi niliweza kusikiza ground mzuri, Your Excellency, na nikaambiwa na hawa washirika, moderator akiwa mmoja wao, huyu anakaa hapa, akaniambia usishike, usiguze mlima. Huyu akaniambia mlima iko sambamba. So nilisikiza ground mzuri. Mimi sikuja kusema mambo yangu. Mimi nilisikiza watu wangu ambayo walinichagua, ndio nikaweza kuweka msimamo imara, kwa sababu watu wangu walinisemezea, waliniambia, na mimi nikasimama na wao. Your Excellency, unakuja Kajiado ukiwa proud. Sisi kama watu wako tunasema ya kwamba wewe sema ile kitu unataka, na kwa sababu tumesikiza ground mzuri na sauti ya Mungu iko na sisi, tunasimama na wewe. Ukiongea na marafiki wako, colleagues wako ambaye mnatafuta kiti ya president pamoja, sisi maombi yangu na maombi ya hao watu wa Kajiado tunasema enda presidency, na hiyo presidency tutakuchagua hapo, ama namna gani? Ndio hiyo. Na ya mwisho, Hawa watu wa Kajiado, Your Excellency, wamesema hawataki uongo, na ni maandiko, sitoke kwa maandiko, moderator. Wanasema hawataki uongo. Your Excellency, watu wa Kajiado wanasema hawataki uongo. Na promises ambaye Mheshimiwa Ruto ametupatia zimetosha. Tunamwambia Mheshimiwa wetu Ruto ambaye ni president wa nchi yetu ya Kenya, Kajiado imetosha mambo ya promises. Wachana na promises ya Kajiado, timiza promise ambaye tayari umetupatia. Hii barabara tunataka iishe, tuache kuchezewa. Hii barabara ambaye tumeingilia hapa hivi inaenda mpaka Rombo, mpaka Matepes, Taveta, imalizwe. That's one assignment. Assignment ya pili, kwani tunasema uongo hapo? Watu wa Rombo tunasema uongo? Tunapiga siasa hapo? Tunapiga mtu hapo? Mumechukia uongo? Ndio hiyo, tumechukia uongo. Maana hata hiyo ni maandiko. Tunamwambia Rais Ruto kuna damu iko hapa juu. Ilianza pale, ilikuwa pale karibu mountain pale. Pesa ya umma iliwekwa zaidi ya milioni 20. Tuko kwenye hiyo damu sasa hivi. It's a white elephant. Ninasema mambo yangu watu wa Loitoktok. Si hiyo iko sawa sawa? Tuko na processing zone ya tomatoes iko hapa Rombo. Mulijenga miaka mingi iliyopita. Hawa ni wanabiashara, ni wakulima, na sasa hivi hiyo project imekuwa abandoned kwa miaka mingi, imesimama. Zungumzia hilo, umechagua Katole Metito kuwa yeye ni kama ndio kazi, na saa hii imesimama. Tunataka hiyo process ya tomatoes iishe. Ulikuja hapo Kimana ukapromise watu wa Kajiado mambo ya housing, mambo ya masoko. Saa hii yote ni nusu nusu. Tunataka yote hii iishe. Ulitupromise pale Amboseli, Your Excellency, na unajua nilikuomba ruhusa niende kwenye hiyo hafla ya Amboseli kupewa Amboseli. Baadaye serikali yako imeenda huko nyuma ikaweka case kotini, na saa hii county haiwezi enjoy mambo ya Amboseli. Hizi promises tumechoka. Wakati unapokuja Kajiado, kuja Kajiado ukimaliza project moja. And that is why ndio moderator wetu, ndio sababu sisi tunasema uongo tumechoka nayo. Na kwa sababu hiyo ni maandiko, tunasema ya kwamba uongo hatutaki tena, wachana na mambo ya promises, timiza mambo yenye umetuambia tayari. Na hata tunaona uto tuchache ambao umesema hauwezi maliza. And that is why sisi tuko na Mheshimiwa Rigathi. Maneno ya one time hatutaki kusema hapa kanisani. That is why we are saying that. So mimi sitaki kusema zaidi ya hiyo. Watu wa Kajiado, mimi niko kwenye maombi. Niko kwa mlima. Ninaomba Mungu aniwezeshe ili tusimame na watu wa Kajiado na timu hii ya DCP 2027 niweze kuwaomba kiti ya governor 2027. Na wale ambaye tunapambana na wao Tunawaambia nyinyi muendelee kukaa hapo kwa Kasongo, and bila shaka hao watu wa Kajiado watawaonyesha kile hamjawahi ona. Lakini kwa sababu tuko kwenye maombi na tuko kanisani, si mtanisaidia hiyo maombi? Kwenye maombi hiyo, watu wa PCEA, watu wa Rombo, watu wa Ilasit, Mungu awabariki sana. Wacha tusimame tumualike mheshimiwa wetu